Okay, wanafunzi. Ndio. Sasa mimi nimekuja mbele yenu kirafiki kabisa. Mboneke kwanza yuko wapi?
Huyu hapo mwalimu. Leo kaka.
Uko hapo? Kakae basi. Nataka nikuone. Okay, jamaa, kwa hiyo nimekuja hapa mbele yenu kirafiki kabisa. Kipi tupunguze, kipi tuongeze? Yaani mabadiliko. Mnatushauri nini walimu?
Una hakika haya majadiliano ni ya amani kabisa?
Amani kabisa, ndio maana sijaja na fimbo. Si nimemtaja mpaka Mboneke.
Sasa mwalimu, tunaweza tukasema unasikia, kwa sababu kuna baadhi ya
Ni kweli amani, kwa sababu na nyie mna mamlaka makubwa. Tunaweza tukasema hapa afu nyie mkatukoti vibaya. Ni kweli amani ipo?
Ya amani, ndio maana nimewaruhusu mzungumze chochote.
Kwa hiyo
ili mradi kurekebisha ufaulu na shule yetu kwa ujumla.
Kwa hiyo tufunguke.
Funguka.
Wanafunzi abuju buju. Abuju buju. Anjinji njinji. Anjinji njinji.
Amani ndio eh. Twendeni jamani tuanze.
My Lord.
Hapo sasa kwenye kuanza kuwachagua. Ehe, ladies first. Ehe, hapo.
Ah, mi mwalimu, kwa vile umesema mazungumzo ni ya amani, mi nilikuwa naomba tubadilishane majengo ya serikali. Yaani ehe, hapo hapo mwalimu, kwenye pale nafasi aliyokaa mwalimu mkuu, sisi kama wanafunzi au mnasemaje, tu tunaenda tunakaa pale kwa zamu.
Ndio. Amani.
Amani.
Amani. Amani tawale. Alo.
Amani ipo, ipo. Ipo. Unaitwa nani?
Naitwa Melina.
Melina. Kwa maana yake hata mbadilishane hata nyumba za walimu.
Ndio.
Safi, safi. Tunafuata kwa mwanaume sasa. Bonge, bonge, bonge.
Mwalimu, kama mnavyojua mimi ni kiongozi wa chakula.
Inaeleweka, physical appearance yako inaeleweka. Sema baba.
Nilikuwa naomba hela zote za vyombo za nini niwage natunza.
Apewe bonge, apewe bonge.
Mwalimu, hela zote za vyombo vya kula apewe yule pale. Chakula tunanyimwa. Chakula walimu wengine vyakula wanabana, wanaenda majumbani kwao.
My Lord.
Asike huyo.
I wonder.
Alo. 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 Amani tawale.
Ila tawala.
I wonder.
Ndio. Ehe, hapo.
Mimi nilikuwa naomba tunapoanza mwaka headmaster abadilishwe. Kwa sababu headmaster ananiingilia kwenye mambo yangu.
Mambo gani?
Kuna pisi moja, mwanamke mmoja mimi na mahusiano naye. Na yeye tena anaenda kuweka pale pale mazingira.
Umalaya.
Malaya.
Umalaya. Abadilishwe.
Nawaelewa, nawaelewa. Abadilishwe. Atabadilishwa.
Unasikia? Sasa kitu ambacho mimi nakiomba hapa, headmaster abadilishwe na yule mwanamke mimi niozeshwe na shule.
My Lord. I wonder. I wonder.
Kumbuka mitizi mimi
Naomba nisimame.
Ndio.
Kwa kuwa mmesema sasa hivi darasa ni huru, tuongee chochote, kwamba atakujua kwamba mimi natumia simu.
Ndio.
Kingine mwalimu, sisi humu sio kwamba tunafeli labda kuna uzembe, hapana. Tunaomba sisi tuwe tunajisaishia wenyewe, nyie mfanye kazi nyingine, kama sisi tunafeli, lakini kujisaishia tu hatuwezi.
My Lord, I wonder.
Kuanzia saizi
My Lord. I wonder. Eh?
Sawa, sawa.
I wonder.
Amani ipo, ni
Amani ipo. Simbona amani ipo.
Mwalimu, usafi ni jambo la msingi sana. Kwa mimi nilikuwa naoni kwamba walimu ifikapo Januari waje wakiwa wasafi, tunawakagua wenyewe kwa sababu kuna walimu wengine hawajatahiriwa.
Mwalimu Senene hajakafanyiwa tohara. Mwalimu Senene.
Naanza kuelewa sasa.
Mwalimu, mimi nilikuwa naomba mwakani yule madamu Upendo ahamishwe kwa sababu ananiumiza sana roho yangu.
Atakuua siku eh?
Mara ngapi hii najaribu Namuonaona anamtakataka Mwalimu Senene, na Mwalimu Senene ni kipenzi changu.
I wonder.
Mwalimu, mimi ambacho nilikuwa naomba nyie kama kabineti ya walimu, nilikuwa naomba tuongezee vipindi.
Sasa mwalimu, mimi nilikuwa naomba kwa wanafunzi ambao watakuwa wamekosea, fimbo ziongezeke.
Mtupe moja mbili tatu, mtupe moja mbili tatu. Hapo.
Yes. Halo? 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 Elimu?
Uhai.
Sasa mwalimu, mimi kitu ambavyo inabidi mrekebishe. Kwanza shule yetu by the way inafanya vibaya. Yaani inafanya kwanza tunashika nafasi ya mwisho.
Mbaya sana.
Shule yetu imeingia kwenye aibu kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nasema ni kwamba alafu pia wanafunzi sisi shuleni kwetu ni wachache. Unaona, pia inachangia uchache hao wanafunzi ndio kufeli, watu wakifeli inaonekana haraka. Kwa hiyo nilikuwa nasemeje, cha kwanza aidha kuna mawili, mturuhusu sisi wanaume na wanawake au mtu tunazaliana wao.
Ndio.
Alo? Alo?
Halo?
Alo?
Safi, safi. Naanza kukuelewa.
Hiyo sababu ya kwanza kwamba tuzaliane wao kwa wao tuongeze idadi
My Lord.
Ya wanafunzi.
I wonder.
Ili shule isiwe inaonekana haraka.
Ndio. Sababu ya pili ni kwamba tunafeli ni kwa sababu wanafunzi tunafanya vibaya. Nilikuwa naomba hii shule ibaki tu kama shule, walimu wanafunzi wasiwepo, ili isiwe inafelisha. Tunafeli watu.
Maana yake tuondoke.
Tuondoke. Yaani
Haya, tugeukie kule. Hapa nimeshawarekodi, tunakutana ofisini.
Sasa mwalimu kivipi sasa hapo umeturekodi?
Mbona ulisema amani?
Ndio. Sasa hapa nimeshajua saizi hapa nilikuwa nafundisha wanafunzi wa aina gani. Nimeshatenganisha maji na mafuta.
Mimi walisema niseme hawa wote.
Wote. Ulikuwa unajitambulisha sasa amani, waambie saizi amani.
Amani.